Nashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine kwa kutupa ruhusa tuwe pamoja tena, wapendwa wetu, watazamaji, wale wanaopenda neno la Mungu. Nashukuru sana kupata nafasi hii ili tujifunze pamoja tena. Baada ya muda nimekuwa nje kidogo kwa likizo, lakini sasa nimerudi. Nimefurahi kukutana na nyinyi tena. Kwa majina naitwa Moses Ongoro, ndio chairman kwa siku ya leo. Kwa hivyo kabla hatujaendelea, ningependa pia tuweze kupata salamu kutoka kwa wenzangu. Mwalimu.
Hamjambo watazamaji, karibu kwa kipindi chetu. Tunawapenda na kuwaenzi kwa njia ambayo ni ya kipekee. Kwa hivyo tunawakaribisha katika kipindi cha leo. Ni Mwalimu Omweri.
Asante Mwalimu Elizabeth.
Mimi ni Elizabeth Mudeheri na ningependa kuwakaribisha na kuwasalimia. Hamjambo. Karibuni tuendelee pamoja. Asante.
Asante. Maombi.
Tuombe. Tunakualika Mungu wetu mkuu ambaye umeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Unastahili wewe kuabudiwa, kwa maana wewe ndiye muumbaji wetu. Nasi tunastahili kukaa miguuni pako kujifunza neno lako kila Sabato. Tubariki, wabariki wasikizaji, watazamaji wetu mahali pote walipo, na ukubali waweze kukubali neno hili wao na sisi utuandae kwa ajili ya ufalme unaokuja. Asante kwa kusikia maombi haya kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukiendelea na topics mbalimbali mpaka wakati huu. Tunajua ya kwamba umekuwa pamoja nasi na tunaenda pamoja. Tunapojifunza Biblia husema, ingekuwa vizuri unakuwa na kalamu, unakuwa na kitabu, unakuwa na Biblia yako, kwa sababu hatutaki uende hapa utoke hapa uende useme ya kwamba wanasema hivi ama mawazo ya wanadamu wanasema hivi, bali tukitoka katika mafundisho unasema Mungu katika maandiko anasema hivi, sio watu hawa wanasema hivyo. Kwa hivyo tumekuwa na topics ambayo tumekuwa tukiendelea nayo kuhusu ishara za nyakati, ambao tumekuwa nao sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na leo hivi tunaendelea na sehemu ya tatu, ishara za nyakati sehemu ya tatu, yale ambayo Yesu alisema kuhusu siku za mwisho na kurudi kwake mara ya pili. Na sehemu ya kwanza tulipata ya kwamba Yesu aliongea juu ya kukaa kwa watu wake ndee, yani akaangalia watu wake, watu wa Mungu wamekaa wakisherekea, wakikaa bila kujua ya kwamba kuna shida inakuja. So tulisoma katika kitabu cha Luka 19 kuanzia aya 11, 41 hadi 42. Hapo unapata Yesu analilia watu wake akisema sasa hawa watu hawajui kitu gani inatendeka. Sehemu ya pili kaja tukaangalia tukaona ishara ambayo Yesu alikuja akasema ya kwamba hiyo nchi itakuja kanyagwa kanyagwa na itaharibiwa na hawajui, na akawatabiria hiyo na akasema ya kwamba hivyo hivyo ndio itakuwa hali zetu wakati Yesu alikuwa amerudi. Kabla ya kurudi kwake hali itakuwa hivyo hivyo. Watu wanakaa wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na kuna hatari hawajui mpaka Yesu anapokuja ndio wanaingia katika uharibifu. Leo hivi katika sehemu ya tatu tunataka tuangalie tena Yesu alikuwa ametutoa tahadhari gani kwetu sisi watu wake wa Kristo. Ni kitu gani ambayo inatakana ujue kama Mkristo ili usije ukawa umepatikana offside. Kuna swali ambayo Yesu aliulizwa katika kitabu cha Mathayo hiyo 24 aya 3.
Inasema hivi: Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Yes.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Yes. So tunaona kwamba Yesu alikuwa anajibu swali.
Naam.
Baada ya kuwaambia watu kuna hatari iko inakuja mbele.
Naam.
Na hata hii miji itakanyagwa kanyagwa, lakini watu wamekaa wakastarehe bila kujua.
Naam.
Ndio akaanza kuwaamusha ili wajue kwamba wakae, Hali si nzuri, wakae sawa sawa.
hali si nzuri. Naam.
So ndio wanafunzi wake wakastuka. Akasema, Mambo gani, mambo haya itakuja tukia namna gani, itakuwa ni wakati gani, nini itakuja?
Naam.
Na akaanza kuwapatia ishara moja kwa moja. Ingine last time ishara gani kubwa ambao pia alikuwa amewapatia wanafunzi wake kuhusu mambo ambao wataona katika jua na mwezi?
Mwalimu, tuliweza kujifundisha ya kwamba Yesu aliwaambia kwamba jua hili halitatoa mwanga wake, mwezi utakuwa ni mweusi. Na akasema kwamba ishara za nyota kuanguka. Na tukaona hata wakati ambapo matukio yalitukia, tuliona ya kwamba katika mwaka wa 1780 ishara hizi za nyota, yani jua na mwezi zilionekana, mambo haya yalionekana hadharani. Kwa hivyo ni mambo ambayo Yesu aliyasema na akatabiri na yakatukia. Wanafunzi hao wakaweza kuyaona hadharani. Na hasa katika mwaka wa 1833 nyota zilianguka nyingi sana mpaka dunia ikatikisika kutoka kujua. Ilikuwa ni mwezi wa 11, mwezi wa 11 mwaka wa 1833. Mambo haya yalitukia na ikawa ni hadharani na ikaonekana kila mmoja alitikizwa kwa mambo ambayo yanayouchia ulimwengu. Kwa sababu sio rahisi sana. Hata sisi huwa tunaona nyota zinaanguka, lakini moja moja kwa wakati wake. Lakini hizo zilianguka ni kana kwamba mbingu imeachilia uwezo wake wa kushikilia nyota. Kwa hiyo mambo haya Yesu aliyatabiri na yalitendeka, mwalimu.
Asante. Kwa hivyo tunakumbusha watazamaji wetu ya kwamba hata Yesu alipotabiri mambo ya kwanza ya kwamba nchi ya Israeli hiyo mji itakanyagwa kanyagwa, na akawapatia ishara vitu jinsi ya kuwa tayari, wengine hawakuchukua tilia maanani
Naam.
Dharau.
na wakaangamia. Sasa mambo haya ya ishara ya jua imetokea, lakini wengi hawajawahi jua, lakini katika historia tumewasomea imekuwa.
Hata giza imekuwa.
Lakini Yesu alisema baada ya mambo hayo, ishara hizo ambayo itatendeka, jua kutotoa mwanga na nyota kuanguka, na ilifanyika. Yesu alisema nini, Mwalimu Elizabeth, itakuja tokea baada ya mambo hayo?
Asante. Baada ya ishara hizo zote kutokea, kuna jambo kubwa ambalo litakuja kutokea ambalo Yesu alisema. Tunasoma katika Mathayo 24 mstari wa 30, nami nitaongoza kwa kusoma. Anasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hivyo tunaona ishara ambayo itakuja kutokea baada ya hayo yote ni kuonekana kwa Yesu katika mawingu ya mbinguni akija kwa nguvu. Na katika Luka 21:27 pia kuna ishara ambayo aliweza kuwaambia wanafunzi wake ya kwamba hiyo pia ingeweza kutokea. Wacha tusome 21 mstari wa 27 inasema hivi: hapo ndipo watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kwa hivyo tunaona ishara itakayofuata ama mambo yatakayofuata baada ya ishara hizi zote. Mtazamaji, hakuna jambo tumewacha, hakuna jambo ambalo Mungu amewacha kutuonyesha, kutuonya na kutukumbusha, akirudia, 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 ili tuweze kushika na tuweze kuelewa mambo yatakayotokea baada ya ishara zote zile ambazo tumeweza kujifunza, zote zimetokea. Sasa jambo moja tu limebaki, kumwona Mwana wa Adamu akirudi na mawingu ya mbinguni kutuchukua wewe na sisi.
Asante. Mambo haya, utabiri wa Yesu Kristo ni mambo ya uhakika. Na anasema alianzia, ukianzia mstari wa 24, ambao anasema dunia wataanza kutetemeka watakapoona mambo yanayotokea dunia, kama magonjwa kama hii ya corona,
Naam. Naam.
Ya kutisha.
kila ya kutisha, dunia nzima wataanza kutetemeka, watu wanakufa mioyo.
Mwalimu, napenda uweze kusoma kitabu cha Luka 21 fungu lake na 25 na 26. 25 inasema hivi: Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, Wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Fungu la 26, watu wakivunjika mioyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Kwa hiyo tunaona ya kwamba mwandishi huyu anajaribu kuonyesha ya kwamba hali hii ya misukosuko, jua hiyo kugeuka nimetaja, na mwezi kutotoa mwanga wake, watu watashangaa na hali ya utulivu hautakuwepo. Sasa hali hiyo ndio Yesu alizungumza kiwasiwasi kwa watu wake, ya kwamba mtakapoyaona mambo haya. Saa hii ugonjwa huu wa corona, nilikuwa naona wanasayansi wanajaribu kusema ya kwamba inaenda ikibadili. Sasa wanapoifuatilia mkondo wake, hali yake, wanaona inabadilika, inabadilika. Sasa hali hiyo itakuwa ni mambo ya kushtua mioyo, watu watavunjika mioyo. Kama saa hii tumevalia barakoa, tunanawa mikono, lakini ugonjwa huu unazidi kuendelea. Hali ya maji na bahari kuweza kutoa maji na kuweza kuharibifu, kwa kuleta uharibifu, ni mambo ambayo yametukia. Kwa hiyo hali ya hofu hiyo itakuwa kwa watu alivyosema Yesu Kristo.
Na mwalimu tena anasema hali ya hofu hii itachukua ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
Na tunaona magonjwa hayo kama ya corona nini, ni ulimwengu mzima.
Kansa imeguza ulimwengu mzima.
Sasa kila mtu there's a lockdown.
Ako katika hali ya tahadhari.
Ulimwengu mzima imeenda kwa lockdown.
Naam.
Na hawajui ni kitu gani kinakuja tena.
Ni kitu gani ambacho kinafuatia nyuma.
Nao pengine mwalimu Elizabeth, Yesu amesema mambo hayo, ametabiri mambo ambayo yatatokea na watu yametendeka.
Kamwe.
Na zingine tumeona wengine bado wanashangaa kama ni kweli ama nini. Yesu alitoa uhakikisho gani ya kwamba mambo ambayo ametabiri itakuja tendeka?
Asante sana kwa swali zuri ambalo tunaona Yesu alitoa uhakika gani. Alitoa uhakika akisema kwamba mambo haya yaanzapo kutokea basi changamkeni. Tunasoma katika Luka 21 mstari wa 28. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni, mkaviinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Kwa hivyo tunaona mambo haya yanapoendelea kutokea, yani ni uhakika ya kwamba Yesu anasema yatatokea.
Yatatokea.
Na yameshatokea.
Naam.
Wewe na mimi ni shahidi. Labda wale waliolala peke yao na wale ambao hawajazaliwa. Na wale ambao wamezaliwa akili haijajua nini.
Haijashika maneno.
Lakini mambo haya yameshatokea, wewe umeona, mimi nimeona, tumesikia uvumi wa bahari, tunaona tsunami. Hata tumezungumzia wiki iliyopita. Tukaona mambo ya ajabu UK wamepitisha katika bunge ya kwamba mimi naweza kufunga ndoa na mtoto wangu ambaye nimemzaa mwanamume. Na wewe unaweza kufunga ndoa na msichana wako ambaye umemzaa mwenyewe.
Po hishindi
Wamepitisha. Na ni bunge. Bunge wataanza. Sababu hawawezi kukaa katika bunge wapitishe raia waanze. Watasema nyinyi anzeni tu.
tuone.
Ndoa zinafunganishwa na wanyama. Tukiona mambo haya tuchangamke, walio wateule wa Mungu, wale ambao wanazishika amri za Mungu na imani ya Yesu, ambao watavumilia mpaka mwisho.
Naam.
Kweli mambo haya yanavunja moyo. Mwalimu, tunaangalia na mtazamaji wetu, tuliona fungu lilofuata katika 26. Watu wengi tutavunjika mioyo kwa hofu. Saa hizi tunasema sasa maisha ni magumu. Corona ndio inaendelea kuja. By the way, wanasayansi wameshindwa kujua ni nini.
Uchumi. Naam.
Ni pumzi ya shetani ameiachilia kwa dunia. Na hiyo ni hewa mbaya ambayo inaendelea wanadamu.
Naam.
Ukisoma, kuna mwandishi ameandika kitabu kinaitwa Great Controversy, ukurasa wa 500. Ukiwa nacho uende usome. Anasema alionyeshwa na Mungu muovu akipumua hewa mbaya ikiwaendea wanadamu, na mamilioni ya watu walikufa.
Naam.
We ni shahidi, saa hii watu wanakufa. Kwa hivyo kimbilio letu ni kwa Mungu na tuchangamke.
Naam.
Asante
Mwalimu, kuna jambo moja ambalo tunaona Yesu ametaja pale ya kwamba mambo haya yote yatakayoanza kutukia, yani watu wanakuwa na hofu nyingi ulimwengu zima.
Naam. Naam. Naam.
sana.
Yesu anasema changamkeni, mtazame wapi?
Weka mawazo yenu mambo ya mbinguni.
Ni kitu gani ambao Yesu alikuwa anataka mtazamaji ama Wakristo wajifunze pale wakati shida inaingia mbaya, Watu watazame wapi? Kwa sababu hii ilikuwa pia ni tabia ya Yesu. Wakati akiwa na hali fulani anaangalia juu, anatazama juu kwa maombi.
Anaangalia juu kwa njia maombi.
Hiyo inatufundisha nini wakati huu ambao
Katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 32, napenda tuweze kusoma pale. Alitumia mfano wa mti. Akasema hivi, basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu.
Amina.
Alitumia mfano wa miti ya kwamba sisi tunapoangalia, anasema nyinyi, yaani kila mmoja mwanadamu ambaye anayeona dalili katika miti, anajua ya kwamba miti kuna wakati inatoa majani yake, inaangusha. Tunajua huo ni msimu gani. Inapoanza kuchanua majani yale ya mapichi hayo, inapoanza kurejesha uhai wake tena, tunajua ni wakati wa mavuno. Kwa hivyo Yesu alimaanisha kwamba tunapoona mambo yakitukia katika ulimwengu huu wetu, tunajua ni hali gani ambayo inafuatia. Kwa urahisi kwamba Yesu alikuwa anafundisha jifunzeni kwa miti. Ili tunapojifunzeni kwa miti, sisi tunajifunza kwake Yesu Kristo, tunamfahamu ya kwamba tunapoyaona matukio hayo yakitukia, tunastahili kuwa katika hali gani. Tujue ya kwamba kurudi kwake Yesu Kristo kunakuja, kwa sababu mama amesema ya kwamba tunapoona tuchangamke, tuweke macho yetu juu, tujifunzeni kwa mti.
Asante.
Labda mwalimu, ningetaka kusema tu jambo ya kwamba mwalimu Mwele anaposema ya kwamba tunaangalia miti ikimwaga majani ama ikichipua, huwa inachipua majani kuonyesha ya kwamba inapochipua hivi sasa inaenda kuweka matunda.
Naam.
Ikishaweka matunda tutakula. Ndio mavuno hiyo. Yesu alisema jifunze kwa hiyo.
Naam.
Na sisi tunaona matukio ambayo yametokea yote ambayo tumeyasoma katika maandiko yametokea. Hiyo ni kuonyesha dunia inachipua majani mapya ambayo inaenda kuvunwa na haivunwi kwa uzuri, kwa ubaya mwalimu.
Asante. Kwa hivyo mtazamaji, haya yote Yesu alikuwa anatufundisha kwamba shida inapoingia hata katika maisha yako, katika familia yako, mahali popote ulipo, inatakana uchangamke kwa sababu wakati wa wokovu umekaribia. Na wokovu wetu inatoka huko juu mbinguni. Mara nyingi watu wengi wana shida inapoingia anatazama, anakimbia kwa mganga, mwingine anakimbilia mzali,
Msali.
Nabii.
na hakuna suluhisho. Kuna suluhisho tu kwa njia moja, kutazama huko juu.
Naam.
Mungu ndiye ana suluhisho.
Naam.
Kwa hivyo kuna kitu ambayo Yesu tena alitabiri katika Mathayo hiyo 24, 34 na 35 kuhusu mambo hayo yote ambayo anasema.
Sasa wacha tusome hiyo Mathayo 24 34 na 35. Inasema hivi: amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mtazamaji wetu, hakuna mahali Mungu amesema jambo likapita. Alisema mbingu na nchi ziweko, zikakua. Akasema nchi itoe, ikatoa. Akasema bahari ijikusanye pamoja, ikajikusanya. Akasema tumfanye mtu mke na mme, tukafanywa. Dhambi ikaingia, wakasema tunaenda kumwokoa mwanadamu. Tukaokolewa na kifo cha mauti ya milele. Akasema nani atatuokoa? Yesu akaja, atatupea mtoto, akazaliwa. Wakasema huyu aliyezaliwa atakufa kwa ajili ya dhambi, alikufa na akafufuliwa akaenda. Sasa maneno ya Mungu hayatapita, mtazamaji wetu, na ni lazima yatatimia. Asante.
Asante mwalimu. Kuna mambo zingine ambayo Yesu alisema.
Naam.
Na ndio sababu anarudia kwamba yale yote ambayo alisema hakika lazima itatendeka.
Lazima.
Kuna katika hiyo hali ya kutafuta kurudi kwake na ishara hizo ambayo itaonyesha kurudi kwake.
Naam.
Ukisoma hiyo Mathayo 24 aya 4 na 5 na aya ya 11.
Naam.
Ningependa tusome hapo,
Turudi nyuma katika Mathayo hiyo 24 aya yake ya 4 na 5.
Yeah.
Neno la Mungu nasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, Nao watadanganya walio wengi.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11, neno la Mungu nasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sasa hapo
Sasa mwalimu, tunaona ya kwamba hakika matukio haya ni halisi, si kitu ambacho ni cha udhani. Mtu angedhania ya kwamba ninaweza nikakuwekea utani, lakini Yesu aliyoyasema ni ya hakika. Anaposema ya kwamba manabii wengi watatokea, tunawaona, tunawasikia.
Najua wengi hawajaamini ya kwamba kuna manabii wa uongo.
Wale wengi utabiri wao wanasema
Na hawawezi kuamini kwa sababu wako na haja zao kwa watu.
kuna mahitaji yao.
Wana haja zao kwa watu.
Kutabiriwa
Sasa wanatafuta kila aina. Na walisema ni maagents wa muovu. Kwa sababu tuna shetani na Yesu.
Ni makara hao.
Hao. Sasa hawa ni wale wafuasi wa shetani. Anawaambia haiwezekani. Hamwezi kukaa hivi. Danganya. Ndipo mahitaji yenu ifanye nini?
Mwalimu,
Sasa ndio sababu tunaona neno la Mungu linasema ya kwamba hao watakapokuja, kwa sababu wanadamu wanataka huo uongo. Isipokuwa uongo huo umefunikwa mafuta mazuri, huwezi ona. Sasa wanapokuja, ndio sababu tunaambiwa ya kwamba watawadanganya wengi sana.
Mwalimu, Mwalimu, hapo ndio tunataka tufuatilie pamoja na mtazamaji aone Yesu anaposema mambo ambayo amesema ni hakika na lazima itatendeka, na amesema watu watadanganywa wengi sana, na area moja ambao watu watadanganywa, akirudi tena katika mstari wa 30 na kuanzia 37, kuna mambo fulani fulani ambao pia tunaona watadanganywa kwa style gani?
Naam. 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 Watadanganya wengi. Naam. 37 inasema, kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Labda
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa, mama ametaja mambo ya kuoa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. 39, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yaani mambo yaliyokuwa yanatendeka wakati wa siku za Nuhu, watu walikuwa wanaishi maisha yao ya kawaida, wanalima, wanauza, wanaoa, wanazaa, wanaoana, binti anapewana kwa ndoa. Hali ilikuwa ni kawaida, hamna mtu aliyekuwa anatambua. Lakini unajua Nuhu alikuwa anaendelea kuhubiri akisema watu waingie safinani, akitangaza njooni jifiche ndani ya safina. Watu wakaona ya kwamba Nuhu ndiye amechanganyikiwa, hana akili timamu. Lakini tunaona ya kwamba mambo yaliendelea kawaida. Kwa hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati huu,
Ndivyo itakavyokuwa wakati huu.
hata kwa wakati huu.
Mwalimu Elizabeth, wakati huu Biblia imetabiri nini kuhusu manabii hawa watakapokuja kudanganya watu?
Now.
Kitu wanakula mambo, wanashughulikia tu mambo ya chakula, mambo ya tumbo, wanashughulikia mambo ya kuoa, yani raha ya dunia hii. Nao katika ile Timotheo wa pili pia imegusia mambo hayo. Ni kitu gani ambao pia msikilizaji, mtazamaji angeona pale ili awe tayari kabla?
Sasa ningependa tusome pamoja na wewe katika hicho kitabu cha Timotheo wa pili, sura yake ni ya 3 mstari wa kwanza, alafu tutasoma wa pili hiyo sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Tuone ni nini ambacho kimetokea hapo. Timotheo 2:3 nitasoma.
Mstari wa kwanza,
Inasema, lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Nyakati za hatari. Hizi siku ni za hatari. Ngoja tusome 4:3 mpaka 4 hapo. Inasema hivi. Timotheo wa pili 4.
ngoja nikusomee mwalimu.
Nisomee mwalimu.
Maana utakuja kuwa wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kujifuatia nia zao wenyewe, watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kusigeukia hadithi za uongo.
Kwa hivyo tunaona wakati huu wa sasa ni wakati wa hatari.
Wengi wamegeukia zao, wanatafuta yao ambayo mawazo yao yanasema, lakini si yale ya Mungu. Na kwa sababu hiyo uasi utaongezeka, upendo kwa Mungu utapoa. Kama vile ambavyo tunavyoona wakati wa sasa, mambo ni magumu sana wapendwa. Ni magumu na italazimu wale ambao hawako katika imani ya kweli kumwacha Yesu na kumdhalilisha.
Tunaona mwalimu ya kwamba watajiepusha wasisikie yaliyo kweli.
Asante.
Yaani kujiepusha hiyo ukweli, hiyo mambo hiyo mafundisho ya namna hiyo.
Mambo ya ukweli
Sasa hali hiyo ndio tunaambiwa ya kwamba watakapojiepusha kusikia ukweli, watazigeukia hadithi za uongo. Yaani watapenda sana kuambiwa maneno ya utabiri wa maisha na jinsi vile watainuka, jinsi vile wataendelea, jinsi vile ilivyokuwa wakati ule Yesu akiingia katika mji wa Yerusalemu. Tuliona Yesu akiulilia Yerusalemu ya kwamba Yerusalemu ilikuwa inawaua manabii yake. Na akauliza ya kwamba je, ni mara ngapi nataka kuwakusanya kama jinsi vile kuku anavyowakusanya vifaranga? Lakini hawakutaka. Hao katika siku hizi zetu ambazo tunaishi, maanake ishara nyingi tumesema ya kwamba zimetukia. Wao wengi wamegeukia nabii, wanaamini manabii wala ambao ni wanadamu wanaokufa hivi karibuni kuliko Yesu Kristo na kuliko neno lake. Na hao ndio tunaambiwa ya kwamba watageukia hadithi za uongo.
Now, mwalimu, hapa ndio tunataka mtazamaji pia tusaidie na mtazamaji.
Naam.
Kwa sababu Yesu ametabiri na amesema maneno ambayo amesema ni hakika.
Naam.
Hayatapita.
Na kitu hatari kubwa ni ya kwamba watu watageuka, watawacha ukweli na
Naam.
Hawatotaka.
watageukia mafundisho ya hadithi tu, mawazo ya mwanadamu, na watapotea.
Hadithi za uongo. Naam. Naam.
So ndio sababu lengo letu ya kujifunza Biblia husema ni nini?
Naam.
Unapoangalia katika Mathayo 22 aya 29 na 31.
Mathayo 22 fungu la 30 na 29 inasema hivi.
29.
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Maandiko
Na ukiongezea mstari wa 31.
31 inasema tena kwa habari za kiama ya watu hamjalisoma neno lililonenwa na Mungu.
ya watu
Aha. Sasa hapo hamujasoma neno lililosema na Mungu ili msije mkapotea.
Neno lililonenwa na Mungu. Naam.
Sasa hii ndio sababu nafikiri tunajifunza na mtazamaji ajue ni kwa nini tunasisitiza Biblia husema.
Naam. Naam.
Ili ujue ya kwamba kuna tofauti kati ya neno ambao limeandikwa Mungu amesema.
la ukweli ambalo Mungu amesema na hii kusikiliza hadithi za uongo. Hadithi tu. Tunaona mwalimu, jambo hili Mungu amelisisitiza sana.
Bora imani.
Na kwa sababu kuna watu wanafuata nia zao, hawataki kufuata neno la Mungu na mafundisho yao, wako na sababu. Ngoja tusome Warumi. Mwalimu, kama uko pale unaweza tusomea Warumi 16
Tusome kitabu cha Warumi 16 wa 18.
mstari wa 18.
Niko pale nisome. Kwa sababu walio hivyo hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, na kwa maneno laini na ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyofu.
Kuna watu wanyofu ambao wangependa sana kusikiza ukweli, mtazamaji wetu, lakini kwa sababu wanadanganywa na wanaambiwa maneno laini laini ya kwamba wewe Mungu anakupenda, nafungua, pokea mibaraka, sijui.
Naam.
Mungu ametubariki dunia nzima, lakini wale wanaokuja na kuzishika amri zake, hao ndio wanaobarikiwa sana. Kwa sababu hiyo, wapendwa, wale ambao wanatudanganya ni kwa sababu ya matumbo yao. Tumbo hili lilifanya Adam na Eve wakaingia katika hatari kubwa.
Akaanguka.
Bado uchu huo huo uko kwa watoto wake. Tusipomkubali Yesu hatutapona, tutaendelea katika hiyo hali mpaka vile neno hili litatimizwa. Amesema hayatapita.
Lakini hatuoni hali wale ambao ni manabii na viongozi wakubwa wakubwa, ukienda jinsi vile wanavyojenga manyumba ya ajabu ajabu, anajiita nabii, nabii akina Isaya, akina Yeremia, akina Yoel na wengineo, maisha walioyaishi sio kama maisha ambayo manabii
Nao mwalimu.
Kwamba
wa sasa hivi. Mtu anaishi na palace, ukiingia kwake unatishwa.
Magari ambayo wanayoyatumia, maneno yanayotoka katika vinywa vyao. Ndio haya tukaambiwa ya kwamba wengi kwa sababu ya matumbo yao na maisha yao na kujinufaisha, watatumia lugha ya uongo ili waweze kujitajirisha kutokana na mtu yule ambaye ni mnyofu.
Mwalimu, Biblia Yesu alisema hamkusoma yale ambayo Mungu alisema katika maandiko.
Naam. Naam.
Katika hii hali ya siku za mwisho ambao manabii watakuja ambao wanashughulikia matumbo yao.
Naam. Naam.
Na katika Mika pia Mungu alisema na ikaandikwa kupitia kwa nabii Mika.
Naam.
Mika 2:11 na Mika 3:11.
Mika 2:11 Neno la Mungu lasema hivi: mtu akienda kwa roho ya uongo, akinena maneno ya uongo, akisema nitakutabiria habari ya mvinyo na kileo, mtu huyu atakuwa nabii wao watu hawa. Katika mlango wa 3 fungu lake la 11 pia neno la Mungu linasema hivi: wakuu wake huhukumu ili wapate rushwa, na makuhani wake hufundisha ili wapate ijara, na manabii wake ubashiri ili wapate fedha. Ila hata hivyo watamtegemea Bwana na kusema, je, hayupo Bwana katikati yetu? Hapana neno baya lolote litakalo tufikia.
Mwalimu, sasa watu hawaoni katika TV, runinga.
Watakuwa wanasema hivyo.
Unapoona watu wanasema toa fedha fulani nikutabirie mazuri na kutabiria ya kwamba
Naam.
Namba ndio hiyo, M-Pesa.
leta pesa fulani, tuma kwa M-Pesa.
Akaunti.
Ukisha tuma na kusema utabarikiwa, nyota yako inang'aa, mambo kama hayo.
Mwaga maji kwa glasi, kunywa.
Na mwalimu, hebu tengeneza hapo vizuri ili mtazamaji aweze.
Asante sana mtazamaji wetu. Hawa watu ni wale wanaosema ya kwamba habari za kuja kwa Yesu haziko ndani ya mioyo yao. Ndani ya mioyo yao inasema ya kwamba hakuna kuja kwa Yesu. Angalia kitabu cha Mathayo, Mathayo 24. Sijui kama tuko pale na Mwalimu Omweli.
Mathayo 24. 24 nikusomee.
24 mstari wa 48.
Basi niko pale mwalimu. Neno la Mungu linasema hivi: lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia. 49 Akaanza kuwapiga wacholi wake na kula na kunywa pamoja na walevi. Bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakapokuwa kilio na kusaga meno.
Kwa hivyo kuna hatari kwa sababu hawa watu hawatabiri habari za kuja kwa Yesu. Hawawafundishi wanyofu wa moyo kutubu dhambi na kumtegemea Mungu. Hawawaelekezi watu kuzishika amri za Mungu na kumtegemea Yesu na kumtegemea Mungu, kwa sababu amesema hapo ya kwamba hawatatishwa na kitu chochote. Watasema uongo, watasema kila jambo linalotoka ndani ya mioyo yao, wakisema tunamtegemea Bwana, hakuna kitu atatufanya. Hivyo ndio wanasema. Ambao umetoka katika Mika, hautajibiwa.
Lakini hata ukiuliza maswali magumu magumu, mtu
Sasa
Hautajibiwa.
atakayekuwa anauliza maswali ataambiwa ya kwamba huyo ana imani,
Ana roho na ana imani.
una mapepo ya maswali.
ina mapepo ya maswali.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu amesema mtu kama huyo ajiadhari sana. Moyoni mwake hakuna jambo linalosema ya kwamba Yesu anakuja. Na akisema hivyo sasa ni kuwapiga hawa wajori wenzake, ndugu zake hawa. Na kula na kunywa, kwa maana tumeona ya kwamba Mungu wao ni tumbo. Ni kula na kunywa. Sasa hiyo itafanya aendelee kufanya uongo. Na anasema hivi, Yesu atakapokuja hatajua. Na atakatwa vipande vingapi? Viwili. Na kuwekewa fungu lake pamoja na wanafiki. Mnafiki mpenzi ni mbaya. Sisi tukiwa katika hali ya kufundisha neno la Mungu na tukiwa na mambo mengine, hiyo tunaitwa wanafiki. Na mnafiki hana sehemu katika ufalme wa Mungu. Mwalimu, ningependa kusema ya kwamba jambo hili ni baya sana na halifai kwa watu wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo mwalimu, mtazamaji, Kwa nini tunasisitiza mambo haya? Yesu amepata watu wako wamekaa, wanafurahi, wanakula na kunywa, wanashughulikia mambo ya tumbo peke yake, lakini sio neno la Mungu. Sasa Yesu ametabiri juu ya manabii wa uongo. Na kitu kimoja ambao tumeona juu ya manabii wa uongo ni ya kwamba hawa hawashughulikii neno la Mungu, hawashughulikii maandiko, wanashughulikia tumbo. Mika 3 vile mahali tulisoma 11, wanasema wanapotabiri lazima utoe fedha. Kwa hivyo Yesu anatuadhari ya kwamba ukiona nabii ambaye anakuja anasema yeye ni nabii, lakini anaongea juu ya pesa, lazima utume pesa fulani ndio akutabirie, weka yeye X na utoroke. Lakini pia unapoendelea kukaa vile Wayahudi walivyokaa huko mjini Yerusalemu na walipoonywa, pia utakuja angamizwa pale. Kwa hivyo mwalimu, jambo lingine ambalo tungependa tuangalie hapo juu ya hao manabii.
Naam.
Kwa sababu katika New Testament mara nyingi tunaona kwamba Biblia Yesu ameongea juu ya manabii wa uongo.
Naam. Naam.
Mpaka uende katika mwisho inaongea tu, inaonya tu juu ya manabii wa uongo.
Naam.
In the New Testament hatuoni manabii wa ukweli ambao wametajwa kama Isaiah, Yeremia, Elijah and all that.
Naam.
Wale ambao wanapatikana katika the New Testament ni manabii wa uongo.
Naam. Naam.
Sasa hii ni jambo gani ambao tungependa tusaidie na mtazamaji ili asije akadanganywa na manabii wa uongo, kwa sababu Yesu amesema jihadhari, manabii wa uongo watatokea na watadanganya wengi. Pengine mmoja wao, msikilizaji, amekuwa mmoja wao.
Naam.
Ni kitu gani ambao angependa afanye ili aepukane na hatari kama hii?
Tunaona mara nyingi sana Yesu alikuwa anazungumzia habari za hao manabii wa uongo.
Yeah.
Napenda niweze kusoma fungu hili ndipo niweze kutoa changizo katika kitabu cha Petro wa pili, mlango wake wa 3, fungu lake la 3.
Yes.
Yesu alikuwa anaonya hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala vitu vyote vinakaa hali iliyo hiyo tangu mwanzo wa kuumba. Sasa hawa ni wale ambao wanao tabiria watu hali ya kujiendelesha, hali jinsi vile watakavyoishi vyema, magari makubwa makubwa, manyumba mazuri mazuri. Yesu alionya akasema kwamba jihadhari na wao. Manake hata katika hali ya kurudi kwake, mara nyingi tunaona ya kwamba watu wengi manabii hawa hawafundishi mambo ya Mungu, wanatabiria watu ambayo ni mambo mazuri mazuri, jinsi ya kuishi vyema. Lakini Yesu alionya akasema kwamba tujiepushe na watu wa namna hiyo, manake ni hatari kubwa za maisha ya kila mmoja wetu. Na ndio sababu akasema kwamba mama alisoma kwamba wanadanganya watu walio wanyofu. Ni mtu mnyofu ni yule ambaye anayetafuta kujua, lakini kwa sababu hajaelewa vyema, unaona anachukuliwa pasipo na ufahamu wake. Kwa hiyo Yesu anatuonya kwamba tuweze kujiepusha sana na watu wa jinsi ya namna hiyo.
Na hiyo mwalimu, nitaka kusema tu katika Ezekieli 13 mstari wa 19 inasema, nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao hawakupaswa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Kuna watu wanaosikiliza uongo. Ingawa tunasema juu ya manabii wa uongo, lakini watu wanawapatia nguvu kwa maana wanawapenda sana. Na wanapenda kuenda pale, kama Isaia anavyosema, Isaia 38 anasema, haya nenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, Bwana wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, wawaambiao waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo.
Kwa hiyo tunaona ya kwamba kitu kinapendwa sana na watu ni maneno ya uongo yanayodanganya, maneno laini, utabarikiwa, utakuwa na nini. Mibaraka si mibaya, gari si baya, utajiri si mbaya, nyumba si mbaya, lakini unavipata aje?
Ni baraka tu. Asante.
Unavipata aje na umevichukua aje?
Watu hata wametoa watoto wao ili wapate mali.
Asante. Naona kama wakati wetu imeisha, ningependa tuweze kufungia na Wakorintho wa pili 11 aya 3 na 4.
Naam.
Tuone ni ili tuwe tusimame imara, tusije tukadanganywa. Yesu ameonya juu ya kudanganywa. Mitume wa kina Paulo pia wanaonya juu ya kudanganywa na manabii na mitume wa uongo ambao watakuja kutokea na watadanganya watu wengi sana. Mwalimu, soma hiyo tunapo wa pili, wa pili 11 aya 3 4.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili 11 aya 3 11. Wakorintho wa pili 11
Niko pale naweza soma.
Yeah.
aya 3.
Hebu soma mwalimu.
Lakini inachelea kama yule nyoka aliyemdanganya Hawa kwa ajili yake, asije akawaharibu fikara zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. 4. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye.
Asante mtazamaji, maandiko inasema Yesu nyakati za mwisho kuna Yesu mwingine ambao watu watahubiriwa. Watu wanasema Yesu, Yesu, Bwana asifiwe, kumbe ni Yesu mwingine tofauti na yule ya wakina Paulo na wakina Petro na injili ingine ambao haiko katika maandiko. So lazima tujiadhari, kwa sababu usipojihadhari utahubiriwa Yesu mwingine na utaamini na mwisho wake unaingia motoni. Utahubiria, utapewa roho nyingine na wewe utapokea hiyo roho, utaanguka chini na mwisho wake unaingia motoni. Utapokea vitu zingine ambao haiko katika maandiko. Kwa hivyo mstari wa 13 unasemaje na 14 na 14?
13 inasema na 14.
Yes.
Maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kwa hivyo mtazamaji, chukua tahadhari. Usijue kwamba kuna mitume wa uongo. Tulikuwa na mitume 12 peke yake. Baada ya hapo hatuna mitume zingine, tuko na walimu. Unaposikia mwingine anasema yeye ni mtume, hiyo ujue ya kwamba ni uongo. Tuko na mitume 12. Kwa hivyo wengine pia watumishi wanaweza kujigeuza kuwa watumishi wa Kristo na watadanganya wengi. Ukisoma maandiko, fuata yale yaliyoandikwa, utakuwa sawa. Kwa hivyo kama kuna swali tutaendelea kuuliza ili tuweze kupata jibu. Kwa hivyo namba, tuma swali kwa 0722 488 993. 0722 488 993. Unaweza kutumia kwa WhatsApp, SMS ili tutapata na tutakujibu. Kwa hivyo mwalimu.
Asante basi na tuombe. Baba yetu Mungu uliye mkuu, tunakushukuru sana kwa uwepo wako pamoja nasi katika kipindi cha leo. Umeweza kufunua siri ambazo zimefichika kuhusiana na majira na nyakati hizi, na hasa na matukio ambayo yanayoendelea kutukia katika uso wa ulimwengu huu. Wana wako yanaona hadharani, na matukio haya ni matayarisho ya kurudi kwako Yesu Kristo. Katika neno lako umesema kwamba tutakapokuwa tunayaona tuchangamke na kuinua vichwa vyetu juu, manake kurudi kwako Yesu Kristo kunakaribia mno. Japo wanadamu hatujui ni wakati upi, lakini ulisema kwamba tutakapoona dalili hizi tutayarishe mioyo yetu kukulaki katika mawingu. Tusamehe dhambi zetu na utuweke katika siku ile kuu, nasi tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakao kulaki, kwa kuwa Mungu tuna imani ya kwamba utakuwa pamoja nasi kwa nyakati zote. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asanteni.
Asante Mungu.